Ikiwa leo ni Jumanne tulivu, Jumanne ya kipekee ya tarehe 5 ya Mei, niko na mchambuzi David Pasco maarufu kama Friji Bovu kuzungumza yale mazuri ya kimichezo. Kwema?
Ah, salama kabisa. Ah, mwezi unakimbia huu, eh?
Za kupendeza.
Zakupendeza?
Umekula mtoko.
Yeah, of course unajua tena. Mimi ni wajibu wangu kupendeza kwa sababu ni official nafanya kazi. Jua ukiwa ufanyi kazi, unaweza ukajiamulia ukavaa nini. Lakini unapokuwa media personality lazima upendeze. Kwa kawaida yangu kabisa kupendeza.
Bwana, hapo juzi tumeshuhudia dabi ya Kariakoo. Mnyama Simba na dakika 15 anaweka goli mbili, lakini anafanyiwa comeback ya maana. Young Africans anarudisha goli dakika 45 za kwanza na dakika 45 za pili, na wanakosa clear chance mbili. Na moja ya gumzo kubwa zaidi ni kuhusiana na penati ambayo mwamuzi alipeta dhidi ya Depo. Uliutazamaje mchezo wa siku ile? Bila shaka hatujakutana mimi na wewe. Unazungumziaje pia na goli la Clatous Chota Chama?
Ah, bwana we. Simba Sports Club leo hii pengine tungeona ongea habari nyingine kwa sababu walikuwa na uwezo kabisa wa kushinda hiyo mechi na waliongoza dakika 15 tu tayari walikuwa na goli mbili, kitu ambacho kwa miaka ya hivi karibuni haijawahi kutokea. Yaani Simba aongoze kwa goli mbili tena dakika za mapema vile, halafu Yanga waje wasawazishe goli mbili, ndio kitu ambacho kimeharibu story ya Simba, kwa sababu Simba wangeweza kushinda ile mechi, hata magoli waliofunga yale mazuri pengine angetrend zaidi ya hivi ambavyo sasa hivi ana trend. Chama amefunga goli la kideo, goli kali sana, pasi aliyotoa Chama kwa Libasse, bonge moja la pasi. Lakini kwa sababu mechi imeisha kwa sare ya 2-2, inapunguza walau ile wanasema mvuto wa yale magoli ambayo alifungwa, pamoja na hata assist ambazo zilitolewa, kwa sababu ukiachana goli la Chama, assist ambayo Chama alitoa kwa Libasse ilikuwa ni assist ya level ya dunia kabisa, lakini yanafutwa kwa sababu tayari Yanga waliweza kurudisha magoli yao, ngoma ikaisha sare ya 2-2, na moja kwa moja mnyama akapoteza, gepu likawa kubwa. Unajua kwa Simba ni kama vile amepoteza, kwa sababu Simba alipaswa kushinda ile mechi ili kupunguza gepu walau liwe la pointi 2.
Ndio.
Kwa hiyo ukiruhusu mtani wako aongoze kwa alama 5 na wewe ambaye ulikuwa na uwezo kabisa wa kushikilia bomba kipindi cha kwanza tu ulipaswa kushinda ile mechi. Yanga alishakubali, Simba alipaswa kushinda ile mechi, yani hata goli 3 goli 5 kabisa, sababu Yanga tayari alishaingiwa na ubaridi, alishaelekea kibla. Ilikuwa ni swala la wao tu Simba kuwapiga pressure na kupata magoli mengi zaidi. Sasa kushindwa kufanya hivyo it means kwamba bado anampa Yanga mwanya wa kuweza kutetea ubingwa wake. Gap la pointi 5, simuoni mwingine ambaye anaweza kaenda kumzuia Yanga tofauti na Simba Sports Club. Na mechi ilikuwa nzuri kusema kweli, Simba walikamata mechi kuanzia eneo la ulinzi, eneo la midfield, lakini pia eneo la ushambuliaji. Kocha alikuja na mfumo ambao ni 4-3-3. Neo Maema alicheza na mtaalam Yusuf Kagoma. Lakini ukiangalia kwenye Franks alisimama Libasse, alafu nyingine alikamata Elie Mpanzu ambaye kuna muda alikuwa anabadilishana na Joseph Loemba. Moja anakaa 10, mwingine anacheza namba 11. Lakini tulimuona Chama ambaye yeye alikuwa bora sana katika idara ya ushambuliaji kwa sababu alikuwa anapishana. Kuna muda unamuona Loemba anacheza kama false number 9, Chama anacheza kama namba 10, Elie Mpanzu anacheza kama namba 11. Kuna muda unamuona Chama anatoka pembeni kama winga, alafu Loemba anacheza kama namba 10, Mpanzu anatoka hivyo. Yaani walikuwa wanacheza kwa pamoja, walishirikiana na ndio waliowachanganya Yanga, kwa sababu Yanga amezoea kuona eneo la ushambuliaji anakuwepo labda mshambuliaji typical ambaye ni Selemani Mwalimu. Lakini eneo la kiungo Yanga amemfanyia mazoezi mtu kama Alassane Kante, lakini amewekwa Neo Maema. Alafu ukiangalia kule kuna Libasse, kule kuna Mpanzu, kule kuna Loemba. Hao wote ndio wanatembea uwanjani na hao wote wanafanya pressing, ni mapresa wazuri sana. Ndicho ambacho Simba alifanikiwa kipindi cha kwanza, waliingia na energy wakampressurize Yanga, Yanga akakubali mapema kabisa, wakafunga magoli mazuri sana. Libasse wale goal, goli kali, Chama anapiga pasi ya kideo. Kazi nyingine inafanyika, Chama na Mpanzu anatengeneza goli. Chama anamwekea Mpanzu, Mpanzu anampa Chama. Bonge moja ya pasi. Chama anafunga bao la acrobatic, lakini mara baada ya Yanga kurudisha yale magoli, bao la Chama likapoteza kabisa story hapa mjini. Zaidi sasa hivi ndio goli na trend huko Ulaya.
Ndio.
Watu wanaziposti sasa hivi, waandishi wakubwa Algeria, wapi wanaofanya kazi beIN Sports na maeneo tofauti tofauti ndio wanaposti ile goli. Nimeona wanasema hili goli bwana inabidi liingie kwenye kuwania tuzo za Puskas au Puskas Awards zile za FIFA, FIFA Puskas Award. So inawezekana kabisa kwamba lile goli kweli likaingia, kwa sababu ni magoli machache sana aliyofungwa kwa staili ile duniani kwenye ligi mbalimbali barani Ulaya. Msimu wa hivi karibuni ni magoli machache, kama yapo hazidi mawili au matatu, lakini Chama la kwake limekuwa the best. Ndio maana leo vyombo vya habari vingi sana kule nje vina post goli la Chama na vinaongea kwamba bana, hili goli limefungwa kwa ustadi wa hali ya juu sana, hili goli halipaswi kuishia hapa, hili goli linapaswa kuingia kwenye nomination za Puskas Award. So let wait and see kama inaweza ikatokea Chama akawania, lakini Chama ametangaza Simba na ametangaza Tanzania kwa sababu leo ana trend yeye, Simba ya Tanzania ina trend, Tanzania pia ina trend huko nje. Lakini sare ile imeumiza sana Simba. Viongozi wa Simba waliumia sana sana sana, kwa sababu walikuwa wanajua kabisa hii game wameikamata. Imagine Yanga sio ndo wako bora kihivyo. Yanga of course msimu huu hawako bora. Yanga wameshuka ubora wao, kwa sababu Yanga ukitofautisha msimu huu na misimu miwili nyuma, ni Yanga tofauti kabisa, kwa sababu Yanga ilikuwa inaongozwa na makocha bora sana. Kocha kama Gamondi na Nabi kipindi cha nyuma, Ramovic alichukua ndani ya muda mfupi, Hamdi Miloud. Timu ilikuwa iko very compact. Na pia wachezaji walikuwa wanacheza kwa kurelax, mifumo ilikuwa inaeleweka. Pedro amekuja amefanya Yanga imekuwa ya mashaka. Ni kweli wanaongoza, lakini Yanga inacheza kwa mashaka kama ambavyo walifungwa kwenye kombe la Muungano, lakini uliona hata kwenye michuano ile ya ligi kuu raundi ya kwanza Yanga alifungwa, lakini Simba bao lao lilikataliwa, sio? Kwa hiyo unaona kabisa Simba kama vile msimu huu alikuwa na uwezo wa kuchukua walau pointi 3 kwenye mechi mojawapo. Yaani hata kama raundi ya kwanza Yanga walibebwa kwa namna fulani, raundi ya pili Simba alikuwa na uwezo Meja Isamuhyo, kwa sababu ni uwanja ambao ameuzoea na ni uwanja wake wa nyumbani, alafu Yanga ule uwanja hana bahati napo, lakini kocha alikubali kuruhusu madhaifu. Walipopata magoli wale mawili wakaanza kulinda tena, yaani kwa maana timu ikashuka chini kuanza kulinda, wakaruhusu Yanga waanze kufunguka. Maxi Mpia Nzengeli akawa anatembea kwenye area surface, uwanja mkubwa, akawa anatembea eneo kubwa la uwanja. Dube akawa anafanya runs ambazo ni za hatari sana kule Okelo, lakini pia Duke Abuya ambaye alikuwa anapiga pasi zinavunja mistari mitatu. Kwa hiyo akatengeneza chemistry nzuri sana na wakawa wanafanya high pressing. Mwisho wa siku Simba akaingia kwenye mfumo, unapigwa mpira unamgonga Olivier Toure, Toure anapiga kichwa, mpira unamkuta Duke Abuya, watu wanaangalia kwa macho, mpira unamkuta Dube, Dube katikati ya watu anafunga goli. So ilikuwa ni lack of concentration, walipoteza concentration na wakaruhusu Yanga waweze kucapitalize. Walipopata ile bao moja, Yanga ndo wakapata nguvu, na bad luck ni kwamba Yanga wamepata goli wakaenda mapumziko. Kipindi cha kwanza 2-1, walivyorudi ndiko mtihani ulipoanzia. Wakati Yanga wanakuja wanafanya mabadiliko, hapa ndiko ambako ubongo wa makocha wa Yanga ulifanya kazi. Sasa sio Pedro. Mind you, ule ubongo uliofanya kazi kipindi cha pili sio wa Pedro.
Wa nani?
Pale kuna mchanganyiko wa Habdi Mwalin, Abdulhamid Mwalin pamoja na Patrick Mabedi.
Mwalin.
Trust me, kwa sababu kama ni kocha Pedro Gonçalves alipaswa kuyafanya yale kipindi cha kwanza. Kipindi cha kwanza of course amecheza vibaya. Ukiachana na goli alilolifunga, sababu hata goli alilolifunga Yanga wenyewe walishangaa. Goli la papatu papatu, yani sio goli ambalo la mipango. Unajua ni ile piga nikupige. Pop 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 pop. Mtu amejiachia, amepoteana. Lakini magoli ya Simba yote waliyaona makali. Kwa hiyo goli la Yanga hata walilopata la Dube, wao wenyewe wameshangaa, ni jitihada binafsi ya wachezaji. Mtu kama Dube aliforce akaingia akafunga, lakini angalia kipindi cha pili walivyorudi. Sasa angalia ubongo wa watu walioenda kumsaidia kazi Pedro Gonçalves. Sio kwamba namchukia, lakini ni kocha mwenye mbinu, kocha mdogo sana when it comes to derby. Na pia hata kwenye ligi ni kocha ambaye hatoshi, haenei kwenye kiganja kutokana na mifumo na mbinu zake ambazo anazo, lakini pia hata selection ya kikosi. Kwa sababu angalia kipindi cha kwanza ameanza na Israel Patrick Mwenda, fullback ya kulia, ambaye Israel Yes, alichekechwa kule watu wakafunga.
Na goli la kwanza lilipatikana kupitia kwake.
Lakini angalia hata Zanzibar, Yao Kouassi, Yao alikaa, alifanya kazi kubwa. Yao ndo aliwanusuru Yanga kufa mapema. Anicet Oura ameingia ndani ya box, watu wakajua Ura anaweka ndani na Ura asingemkosa pale Diarra. Yao ametoka from nowhere, ameingia uvunguni, amepokonya ule mpira na hata hajacheza foul. Lakini baada ya hapo performance, top notch performance yake. Lakini kocha cha kushangaza hajaanza naye kwenye ile mechi, kitu ambacho lazima uwe na uwiano wa kubalance vizuri mzani wako. Lazima fullback wa kulia awepo, mtu mwenye uwezo wa kupanda, wa kufanya acceleration, wa kupiga cross, wa kuwa na determination, wa kuwa na jicho la kunusa hatari. Lakini unaanza na Israel ambaye kwenye dabi alipwaya, Na hata kwenye dabi hii pia alipwaya.